Hapa ni kwenye stendi ya mkoa ya Kilimanjaro Moshi, ambapo ndipo watu wengi huwa wanatumia usafiri wa mabasi kuelekea mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam pamoja na sehemu nyingine. Kama tunavyofahamu, sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya tayari zimeshakwisha na watu wanarejea kwenye shughuli zao za kawaida. Sasa tupo hapa stendi na kama tulivyopata taarifa kutoka maeneo mbalimbali ni kwamba inaelezwa kwamba bei za nauli zimepanda.
Naitwa Ariel Wilfred Mushi.
Ni mkazi wa wapi?
Natokea Machame nyumbani naelekea Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Na upo hapa tangu saa ngapi?
Hapa nimekaa kuanzia saa 11 asubuhi.
Saa 11.
Asubuhi.
Na hujapata usafiri kabisa.
Kila usafiri ukija ambao umejaa, mara nauli 35,000, mwingine anakuambia 40,000 kutafutia tiketi. Yaani maneno yanakuwa tofauti tofauti. Sasa hatuelewi changamoto ziko wapi, ni kwa wenye mabasi, ni kwa agent au ni ofisi zetu hizi. Hatujaelewa tatizo liko wapi.
Kwa mfano wewe bei ya mwisho kabisa umeambia ni kiasi gani? Yaani kama unataka kwenda Dar lakini mtu anakuja anakuambia utoa kiasi fulani ndio uweze kwenda.
35,000. Unakuta huna hela hiyo, una 30,000, uangalie labda ubaki na 5,000 upate maji barabarani. Kwa hiyo ndio kinachomfanya mtu anazidi kukaa stendi muda mrefu.
Kuna uwezekano wa kusafiri leo kweli?
Mimi itabidi nisafiri kwa sababu na majukumu. Majukumu yananisubiri. Maadamu watu wengi washazoea na watu wanaona ni kawaida. Sasa kwa mwananchi mmoja hawezi kupinga. Unaangalia majukumu, labda kazini kesho unaingia inabidi utoe ile hela. Lakini naomba kabisa serikali iwe makini. Kama hivi serikali hamna, watu wametulia tulia tu. Kama Sumatra wafuatili, Sumatra wanakaa labda wanakaa Same. Wanasubiria gari iliyopakia waikamate. Kwa nini wasikae stendi? Wasisitize nauli.
Naitwa Kagonji Juma. Mimi ni mkazi wa Kalimani, niko hapa stendi. Kuhusu masuala ya usafiri, kwa kweli usafiri ulikuwa kipindi cha nyuma huko ni tabu, lakini sasa hivi unaendelea vizuri na abiria wanapata usafiri kama kawaida. Changamoto za nauli inategemea kwa sababu kuna magari yako quality sana. Kwa hiyo nauli zao ni lazima ziwe 30,000, na kwa kipindi ambacho hakuna abiria pia inakuwa matajiri nao wanaumia, kwa sababu kama hamna abiria matajiri wanauza nauli mpaka shilingi 20,000 mpaka shilingi 18,000. Kwa hiyo kukiwa na abiria unakuta tajiri anadaiwa sheli, anadaiwa magari, magari yenyewe mengine ni ya mikopo. Kwa hiyo yeye sasa hivi ndio anakuwa anafidia. Kwa hiyo lazima afanye nauli iwe 30,000 ili aweze kufidia madeni yake. Abiria ni wengi. Sasa na abiria pia yeye anahitaji pia yeye huduma ya kusafiri. Kwa hiyo hata akiambiwa 5,000 anatoa, hakatai, kwa sababu abiria wanakuwa ni wengi alafu magari ni machache.
Naitwa Juma Ibrahimu, natokea Njoro sokoni.
Moshi.
Ndio.
Umefika hapa tangu saa ngapi mkuu?
Tangu saa 1:30.
Saa 1:30. Sasa hivi inaenda saa 3 hujapata usafiri.
Naam. Ndio, hata tiketi bado sijapata. Hata tiketi bado sijapata.
Hujajaribu kuuliza kwa madalali au watu wanaokata tiketi?
Nimejaribu kutafuta gari tofauti tofauti, nimejaribu kwenda Abudi, nimejaribu kwenda Capricorn, KSK pia changamoto ni hiyo hiyo kwamba nauli ni shilingi 12,000, wanasimamia msimamo wao ni huo huo.
Kwa maana ya kwamba nauli zimepanda sana.
Kiujumla nauli zimepanda kwa sababu yani wewe anakuambia 12,000 anakuambia anakusaidia, lakini mwingine anakuambia nauli ni 15,000 wala ishuki, kituo chochote ni 15,000.
Na wewe una mpango wa kusafiri kuelekea wapi?
Tunaelekea Korogwe maeneo ya Makuyuni.
Utaondoka leo kweli kwa hali hii?
Tunapambana, tutabidi tu tupambane tuweze kusafiri kwa hivyo wanavyohitaji. Basi changamoto hii tunakutana nao kila wakati, lakini hatuna jinsi. Pale wanapotaka wao tusimame, tunajitahidi kupambana nao tufikie sisi pale tunapopahitaji kutokana na kiwango cha pesa tulioko nayo. Kwa hiyo nakuta inabidi usubiri mpaka kuambie bana gari tunakusaidia, lakini sasa hatujui kwamba kweli tunatusaidia ama ni ile changamoto tu kwamba wanahitaji wao wapate kila wanachokihitaji wao. Hatujagombana, ila ni pale tu tunapotaka sisi tufikie, wakiona wao wako juu zaidi, sisi tunawaambia bana hapo hatupo sawa. Kwa hiyo ngoja tusubiri gari nyingine, kama tutapata nafasi basi tutaenda kwa kiwango ambacho tunacho sisi, maana ndo nauli tulioko nayo.
Nyie mnasafiri watu wangapi?
Tuko wawili.
Wangapi?
Tuko wawili.
Naitwa Heri.
Unasafiri unaelekea wapi?
Naelekea Handeni. Mi naomba kwa kweli kama ratiba kamili tupate usafiri tuwahi tunakoenda. Ndio. Sababu tumeambiwa kuanzia saa 2 gari itakuwa inaondoka, kwa hiyo ndo tunasubiria.